Mathematical is the only true universal language. It is a language with which Almighty God has created the universes. In mathematical, 1 and 9 are like A and Z in English. They present the first and the last. Thus, 19 is mathematical signature. Kwa hiyo leo wataalamu wa sayansi wanasema mathematical is the only true universal language. Yani mahesabu ni Mwenyezi Mungu kadiri alivyoeleza ndani ya Qur'an katika ile namba 19. Leo wataalamu wa sayansi wanasema mathematical is the only true universal language. Kwa hiyo mahesabu ni lugha pekee ya ulimwengu. It's the language with which Almighty God has created the universe. Ndio lugha ambayo Mwenyezi Mungu alivyotaka kuumba ameumba kwa kutumia mahesabu. In mathematical, yani katika mahesabu, 1 and 9 are like A and Z in English. Kwa hiyo 1 na 9, yani ile 19, 1 na 9 ni mfano wa A mpaka Z. They present the first and the last, kwamba inawakilisha mwanzo na mwisho. Na ndio maana 19, yani namba 19, 1 na 9 inawakilisha mwanzo na mwisho, kwa sababu mahesabu yote yamepatikana. Leo ukichukua simu yako ama kompyuta, utakuta keypad zako hapo zinaonyesha kwamba utakuta namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ili upate 10 ndio likapatikana 0. Kwa hiyo mahesabu yote yanatokana na namba 19, yani 1 na 9. Na ndio maana 1 na 9 ndio ikapatikana 0. Kwa hiyo 1 jumlisha 9 inakuwa 10, ndio ikapatikana 0. Kwa mahesabu yamepatikana hivyo kwa mfumo wa Qur'an. Sasa leo wanatuambia kwamba mathematical is the only true universal language, kwamba mahesabu ndio lugha pekee ya ulimwengu. It is the language with which Almighty God has created the universe, kwamba ndio lugha ambayo imeweza Mwenyezi Mungu kuitumia lugha hiyo, yani mahesabu, katika kuumba ulimwengu. In mathematical, yani kupitia mahesabu, katika mahesabu 1 and 9 are like A and Z in English, kwamba 1 na 9 ni mfano wa A na Z katika Kiingereza. They present the first and the last, yani alpha na omega, yani mwanzo na mwisho, inawakilisha mwanzo na mwisho. Thus 19 is a mathematical signature. Kwa hiyo hivyo basi kwamba namba 19 ndiyo alama ya mahesabu, mathematical signature. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu alivyotaka kuumba ametumia mahesabu. Kwa bila mahesabu huwezi kuambua chochote. Kila kitu ambacho utakachokifanya lazima utumie mahesabu. Hii ni Quran. The Quran, there is no equivalent in other book. Kwa hiyo Quran hakuna kitabu mfano wake. Hiyo ndio Quran. Kwa hiyo tutaendelea kufafanua ukweli wa maneno ya Quran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.